Hapa kama kawaida yetu tunahakikisha kila mtu ipata ramani aipendayo, iwe kubwa au ndogo. Na hii hapa ni ramani ya nyumba ndogo. Naam, naomba mkae vizuri na mnisikilize kwa makini. Hii mnayoiona hii ni ramani ya nyumba ya vyumba vitatu. Ni ya gharama nafuu sana kwa sababu yenyewe haina mambo mengi. Haina mambo mengi kabisa. Yaani mtanisikiliza wenyewe mtathibitisha kwamba ninachosema hamna mambo mengi, kweli hamna mambo mengi. Mjenzi wa Nyumba leo imekuletea ramani ya kisasa kabisa ya nyumba ndogo ya gharama nafuu sana. Kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification kila ninapoziposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa kwenye akaunti ya Mjenzi wa Nyumba. Itazame vizuri sana, muonekano wa hii nyumba ni lazima utapendezewa nayo. Zingatia, kila nitakachokitaja humu ndicho kilichopo kwenye ramani ya nyumba hii, na ikiwa sijakitaja tambua kwamba hakipo katika ramani ya nyumba hii. Sihitaji maswali ya kipuzi kuhusu kitu ambacho sitakijaja, maana wengi mtachukua namba kuniuliza kitu fulani, mbona sijasikia? Kama kipo singekitaja. Kwa hiyo huo ujinga sitaki. Leo Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya vyumba vitatu yenye ukubwa wa kawaida na yenye muonekano unaovutia vizuri. Nadhani wewe mwenyewe hilo unalionea wewe mwenyewe. Ramani hii ina vyumba vitatu vya kulala na katika vyumba hivyo vyote ni vyumba vya kawaida vya kulala. Nyumba hii hakuna master bedroom, ina sebule moja, public toilet, hii yote tumezoea kuita choo cha public, veranda mbili, ya mbele ya nyumba na veranda ya nyuma ya nyumba, na pia kuna korido moja. Yaani hapo ndio nimeshamaliza kuvitaja, na ndio maana nimesema haina mambo mengi. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia ya ukubwa wowote. Naweza kusema nyumba hii inamfaa mtu anayeanza maisha au aliyeanza maisha muda mrefu lakini awe na familia. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Hilo linathibitishwa na wewe mwenyewe unavyoiona, unajua kabisa kanyumba ni kadogodogo, simple simple, lakini kana mvuto wa aina yake. Imedesainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia material kiasi sana. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato ni kidogo au ni cha kawaida, hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi ni ndogo sana. Inahitaji mtu aliye na kipato cha kawaida au kipato kidogo, na inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 13 kwa mita 13. Ila ukiwa na kiwanja kikubwa zaidi itapendeza kwa kuwa utabakiwa na eneo kubwa kidogo. Yule mwenye eneo kubwa sasa atabakiwa na eneo kubwa kubwa kwa ajili ya matumizi yake mengine. Kwa ajili ya matumizi yake mengine. Inatumia eneo la square mita 88 tu, kwa hiyo itumie eneo kubwa. Ina urefu wa mita 11 na upana wa mita 10. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha mita 13 kwa mita 13, ukiangalia hapo utabakiwa na eneo dogo ambalo unaweza kuchimba shimo la choo labda na kupata sehemu ya kuanika nguo. Basi kwa hata kama ukiwa na gari kidogo, labda kawe kagari kadogo tu akakutembelea tu kama tustare tu tutaisi tu tunaweza, lakini hizi kubwa kubwa utakosa nafasi ya kupaki. Ndio maana nimesema kwenye nyumba inachukua eneo dogo, lakini kama utakuwa na vitu vingine hapo itatakiwa uwe na eneo kubwa zaidi ya hilo. Inatumia bloko 1000 za msingi na bloko 1900 za kuta. Yaani kujenga zile kuta na kutungilia, au lugha nyingine tumezoea kuita kukazia, ukishapigilia kenchi mpaka kile geblo kile cha mbele kirefu kile. Jumla nyumba yote inatumia tofali 2900. Ukijenga kwa kufuata vipimo vilivyomo kwenye hiyo ramani, lakini kama wewe utaamua kuweka fupi basi hazitafika tofali 2900. Inatumia mifuko 20 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 26 ya sementi kwenye ujenzi wa kuta na mifuko 10 kwa kazi yote ya zege. Jumla ya mifuko yote ya sementi ni mifuko 56. Inamaliza ujenzi wote wa hiyo nyumba. Inatumia nondo 30 za milimita 12 kwenye nguzo na beam. Pia inatumia mchanga tipa 2 na kokoto tipa 1. Inatumia mbao za kenchi zile za 2x4, mbao 60 kwa ajili ya kenchi na mbao 40 zile za 2x3 au 2x2, mbao za papi 40 Pia inatumia bati pisi 65 za futi 10. Usiniulize geji gapi, geji utajua mwenyewe, ila futi ni 10. Vipimo vya paa hili unaloliona vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standard vinavyoendana na ukubwa wa nyumba. Hata muonekano wake wa nje na ndani ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Sasa bwana, huwa nasisitiza mara kwa mara tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuweka utofauti kidogo mtaani kwako, hata kama huhitaji nyumba zenye mambo mengi. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na utofauti na nyumba nyingine katika mtaa unaojenga. Sio lazima wote mfanane. Na ramani ya nyumba hii ipo tayari na imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Kwa nyinyi ambao mpo sehemu ambazo hazihitaji vibali vya ujenzi, hii kibali kwenye sehemu ya kibali hii haikuhusu sana. Na hii nyumba ina full budget kuanzia msingi, yani ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependezwa na hii ramani na unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata. Lakini kumbuke, si utaipata bure, utalipia. Maana wengi mnaanza kusema nirushie kwenye namba hii. Pia ninachora ramani ya nyumba za aina zote na kujenga nyumba za aina zote. Ukihitaji ramani utapata na bajeti yote. Yaani ramani ukihitaji utaipata pamoja na mahesabu ya material yote kuanzia msingi mpaka paa, bajeti yote ya hii nyumba. Na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email inakufikia popote ulipo duniani, ikiwa upo sehemu uliopo upo mbali na mimi kwa wakati huo. Kwa ramani zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mimi mwenyewe mnayeongea mwenye sauti hii kwa kutumia namba hizo unazoziona kwenye skrini yako. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.